Hudson Wasike na mkewe Pauline Wakasa waliojaliwa watoto wawili walikuwa wakiishi katika kambi ya GSU iliyoko Ruaraka Drive-In, Nairobi. Hata hivyo hawakuwa na amani wala utulivu kutokana na mmoja kudai mwenzake alikuwa akichepuka. Madai hayo yalisababisha Pauline kuhama kambini GSU na kupangisha chumba karibu. Kuhama kwake inadaiwa kuwa ishara ya kuufunga ukurasa wa mapenzi yao. Aliamua kuhamia hapa Jumapili, siku mbili kabla ya kukumbana na mauti yake. Inaarifiwa tangu Pauline ahame, Hudson alipandwa na hasira na hakuwa na majibu ya maswali kuhusu mkewe kuasi uhusiano wao. Hudson alimtembelea ili kujua wanawe wanavyoendelea. Hiyo jana usiku wakiwa katika chumba hiki walizozana na Hudson alimmiminia Pauline risasi 8 kifuani na kumuua papo hapo. Kuona yaliyojiri, Hudson alijiua kwa kujipiga risasi shingoni. Mfanyakazi wa nyumba aliwaelezea polisi kuwa wakati fujo ilipozidi vurugu hilo, aliwachukua watoto na kutafuta usaidizi kwa majirani. Polisi waliwasili saa 5 za usiku na kupata mili sakafuni. Ilithibitishwa Hudson ni mlinzi wa waziri wa ndani Dr. Fred Matiang'i na Pauline ni afisa wa trafiki kituoni Kilimani. Sebuleni kuliko kuwa mili hiyo, bastola aina ya Jericho iliyotumika ilipatikana pamoja na maganda ya risasi. Hudson aliwahi kutambuliwa kuwa shujaa wakati wa shambulio la kigaidi la Dusit. Hudson alikuwa miongoni mwa waliookoa watu katika shambulio hilo la Januari mwaka 2019. Japo chanzo cha mzozo ni kuchepuka katika ndoa, wengi wanasema visa kama hivi katika idara ya polisi vimeongezeka kwa kuwa hakuna utaratibu wa kuwasaidia baadhi ya maafisa wanaopitia changamoto za kimaisha na za kikazi.
Kikundi kinachotangulia kupita sasa, Mheshimiwa Rais.
Awali wakati awamu ya Inspekta Jenerali Joseph Boinnet, tume maalum ilibuniwa kufanya uchunguzi wa visa vya mauaji miongoni mwa polisi. Katika uchunguzi huo, unywaji wa pombe kupindukia ulitajwa kuwa mmojawapo wa yaliyochangia. Lakini maafisa wa polisi tunaosema nao wanadai matukio hayo pia huchangiwa na dhuluma wanazotendewa na wakubwa wao, mbali na mazingira ya kazi na kutopata nasaha wakati ufaao.
Sasa ndio wakati mara nyingi sasa wale officers wengine wanajinyonga, wengine unakuta mtu ameua mke wake, amejiua. Hizi vitu zote zinatokea kwa sababu ya mambo kama hayo ambayo hayashughulikiwi. Na imekuwa mtindo tangu hapo mwanzo wale senior officers kuwagandamiza wale ambaye kwamba wanajaribu kujiinua.
Hivi majuzi Inspekta Jenerali Hilary Mutyambai alidokeza kuwa kuna mpango wa kushughulikia masaibu ya maafisa wa polisi hasa kisaikolojia, lakini mwaka mmoja baadaye maneno hayo yamesalia maneno bila vitendo.
Wewe tayari uko psychologically you are not comfortable, and then you are receiving clients ambao pia wako na hizo hizo shida. Sasa wewe mwenyewe una hizo shida, utawahudumia aje hao wenyewe wenye shida kama hizo?
Mwili wa afisa huyo wa GSU na mkewe imehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya Kenyatta. Pindi tu maafisa wa polisi walipopata silaha iliyotumika katika mauaji ya maafisa wawili, na sasa wanasubiri uchunguzi wa maiti, yawezekana kuwa huo tu ndio mwisho wa uchunguzi wa kesi dhidi ya mauaji haya. Lakini kile ambacho kitafanywa uchunguzi zaidi ni kubaini msukumo uliopelekea afisa wa polisi kumuua mkewe. Franklin Wallah, K24 TV.